Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Drama za penzi la Otile Brown na Vera Sidika bado zinaendelea. E bwana, hii leo tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2018, Vera Sidika amewasha moto. Hii ni baada ya kuthibitisha kuwa this time around ameachana. Hii sio drama tena, ila ameachana kabisa na Otile Brown na kila mmoja ame move on na maisha yake. Sababu kubwa iliyopelekea Vera Sidika kuachana na Otile Brown, kwa mujibu wa maelezo ya Vera Sidika, ni kwamba Otile Brown amemuomba pesa ya kununua gari. Movie iko hivi. Vera Sidika ameeleza kila kitu. Amedai kuwa wakati akiwa uko nchini Dubai kwa mapumziko, Otile Brown alimtafuta na kumwambia, baby, naomba uniongezee pesa nikanunue gari. Kwa kuwa Vera Sidika alikuwa amespend hela nyingi sana kwenye mapumziko yake huko nchini Dubai, alimwambia hana kiasi cha fedha ambacho Otile Brown alikuwa akikitaka. Ndipo Otile Brown design fulani kama alimnunia hivi, mwanaume asusi, lakini Otile Brown design fulani alimnunia Vera Sidika. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo ya Vera Sidika. Na SMS zote ambazo alikuwa akichat na Otile Brown, Vera Sidika ameziweka hadharani. So hakuna kitu ambacho ni siri. Vera Sidika ameweka wazi kila kitu. So baada ya Vera Sidika kukosa kiasi cha fedha ambacho Otile Brown alikuwa akikihitaji, Otile Brown design fulani kama akamkunjia hivi, hakumjibu zaidi ya wiki. Na SMS zote ambazo Vera Sidika alikuwa akimtumia Otile Brown ameziweka hadharani. So hajaficha kitu chochote kile. Hii ni dhahiri kuwa wawili hawa kipindi wako penzini, Vera Sidika ndiye aliyekuwa mtoa pesa. Wanaume kama hawa nchini Tanzania wanaitwa Mario, wanaume ambao wanapewa pesa na wanawake nchini Tanzania wanaitwa Mario. Sijui nchini Kenya wanaitwaje, au Uganda au Oman au Rwanda, Burundi, Mozambiki na nchi yoyote ile ambayo wewe unapatikana. Wavulana ambao wanapewa pesa na wanawake nchini kwako wanaitwaje? Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye comment section. Kwa mujibu wa Vera Sidika, anadai kuwa baada ya kurudi nchini Kenya alimtafuta Otile Brown ili wakutane waongee, na mazungumzo yao yalikuwa ni ya kuachana. So baada ya kukutana wawili hawa wakaachana officially. Hii sio drama tena kwa mujibu wa Vera Sidika. Na SMS zote ambazo alikuwa akichat na Otile Brown ameziweka hadharani. Takuacha ukizitazama hizi SMS, lakini nitarudi tena kukujuza kuwa unahisi Vera Sidika atakuwa na mimba, na kama na mimba, hiyo mimba unahisi itakuwa ya Otile Brown au ya mwanaume gani? Na kama hana mimba, ametumia mbinu gani kukwepa ujauzito wakati alikuwa kwenye mahusiano? Kila kitu hapa hapa. So unachotakiwa kufanya ni kutotoka sehemu ulipo. Jina langu naitwa Middle Simba. Tusome kwanza SMS ambazo Vera Sidika na Otile Brown walikuwa wakichat, then tarudi kukujuza kama Vera Sidika ana mimba au hana mimba. Kila kitu kiko hadharani.
My whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the...
E bwana, hizo ni SMS za Vera Sidika na Otile Brown zikimwonyesha Otile Brown akimwomba pesa Vera Sidika na mambo mengine kadha wa kadha. Ni dhahiri kuwa Otile Brown alikuwa ni Mario, mwanaume ambaye design fulani kama analelewa. Sio maneno yangu, ni kwa mujibu wa maelezo ya Vera Sidika. Mbali na hilo, Vera Sidika amefunguka sakata la kuwa na ujauzito wa Otile Brown au mwanaume mwingine. Ametuonyesha kipimo kinachoonyesha empty, yani hana mimba, na ametuambia sababu ya yeye kutokuwa na mimba ni kwamba alikuwa akitumia kadi moja ambayo ametuonyesha, ambayo alikuwa akiweka mkono wa kulia. Sasa sijui alikuwa akiweka wakati wa kujamiana au ni kipindi chote cha mahusiano yake, I don't know. Lakini yeye kwa mujibu wake anasema alikuwa akitumia hiyo card ambayo alipata kutoka clinic na ndiyo iliyomsaidia kutopata ujauzito wa aina yoyote ile kipindi yupo kwenye mahusiano. So wadada, changamkieni, msihangaike kwenda kutoatoa mimba. Maana wadada siku hizi wamekuwa watu wenye kutoa ujauzito kila mara. Akipata mimba ambayo hajaitarajia basi kidogo tu anaenda kuichomoa. Vera Sidika kwa mujibu wake anasema alikuwa akitumia hiyo kuzuia kupata ujauzito mpaka pale atakapohitaji mwenyewe kuzaa. Hiyo ni drama la penzi la Otile Brown na Vera Sidika. I don't know kama anachokisema Vera Sidika ni cha ukweli au basi tu naye anazingua, ila SMS zote ametuonyesha. Sasa ni muda wako wa kutuachia maoni yako, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment, I mean comment session. Jina langu naitwa Middlesimba. Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, I mean Instagram, Facebook na Twitter. Mi natumia jina moja tu, yani Middlesimba. Ukinifollow kule itakuwa imekaa mkao zaidi. Nachoweza kusema ni lot of thanks and bye bye.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middle simba, we are everywhere. Middle simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.